Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada ZARI the Boss Lady, ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye Insta story yake kule unaohusu wale wanawake ambao wanakuwa wanamwongea hasa hasa Mange Kimambi. Kwa ZARI ameamua kumwataki Mange Kimambi na kumwambia kwamba jamani, mimi siwezi kuendelea kuwa nabishana na wewe zaidi ya kukuombea tu, kwa sababu huna chochote cha kufanya mimi na wewe tuanze kuargue, kuanza kubishana, kuanza kupingana vitu kama vile unajua zile. Tunafahamu Mange Kimambi huwa ndo mtu ambaye huwa anamwataki sana ZARI the Boss Lady, japokuwa kuna wabongo wengine pia wale wambea wambea huwa wanajaribu kuandika andika vitu ambavyo vinamhusu mwanadada ZARI the Boss Lady, lakini ZARI hajawahi kupanic vile kama anavyopanikika akiwa kwa Mange Kimambi. Na yeye alishawahi kusema kwamba mimi kujibizana na Mange Kimambi tukaanza kujibizana kabisa hadi pale Mange Kimambi atakapo posti au atakapojenga nyumba au kibanda cha 500,000, hapo utajua kwamba huyu mwanamke yuko smart na ana akili, nitaanza kujibizana naye. Lakini kwa sasa hivi siwezi kutumia muda wangu kwanza kuwa najibizana na Mange Kimambi kwa sababu hana kitu ambacho tutakaa tuongee, we don't meet, yani hatuwezi kukutana sehemu, hatuwezi kukutana sehemu yoyote, tupo parallel, yeye anapita hivi na mimi napita hivi, kukutana inakuwa ni ngumu. Maisha yake na yangu tofauti. Kulingana na ZARI the Boss Lady anamchukiaga Mange Kimambi, ni mtu ambaye maisha yake ni low, lakini japokuwa Mange Kimambi yeye mwenyewe anasema kwamba anapoishi Marekani hata matajiri au wale wafanyakazi wa serikali ambao wanalipwa mishahara mikubwa kuishi pale inakuwa ni ngumu. Ni sehemu ambayo ni classic, ni apartments ambazo zina bei gari, vitu kama vile. Yeye ndio sehemu anaoishi. Hata kibongobongo hapa nyumba yao kikweli, ambao aliweza kupost hivi karibuni, alikuwa anaelezea historia ya maisha yake alipotokea, ilikuwa kwaje mpaka akaolewa, vitu vikaenda vikarudi. Aliweza kupost nyumba moja makini sana na watu wakaanza kusema kwamba Mange Kimambi kumbe kwenu pazuri hivi. Kwa hiyo unajuaga sisi ni kwa kiongozi hivi mkubwa, kumbe kwa ni ndo kwenu Mange Kimambi. Kwa Mange Kimambi anaishi maisha fulani ambayo ni classic, lakini ZARI anasema kwamba yale maisha anayoishi Mange Kimambi ni maisha ya shida sana. ZARI amekuja kusema kwamba ametoa ushauri na kusema kwamba ladies au madada wanawake, unapoona mwanamke anakuongelea vibaya bila sababu yoyote, anasema kwamba usiwahi kujibizana naye, yani usiupaniki kwa haraka haraka kwanza kujibizana naye. Umeona, anakuambia wanawake, pale unapoona mwanamke anakuongelea vibaya wewe bila sababu yoyote, anakuambia don't be so quick, yani usiwe mtu wa panic haraka haraka na kuanza kujibizana naye, ila tu anakuambia cha msingi ambacho kufanya ni kumwombea huyo mwanamke aweze kuona kitu fulani kwamba wewe uko tofauti na yeye, kwa sababu yeye maisha yako wewe ulionayo wewe maisha ni mazuri kuliko yeye. Ndio maana nafikia pointi anaanza kuongelea vibaya, ameshagundua huyu mwanamke si mwezi, ana kitu special, kwa hiyo inabidi nitafute namna ya kuanza kumuongelea in negative, kumchafua ili aonekane ni mtu wa ovyo. Kwa hiyo ZARI anasema kwamba hivyo, ukiona mwanamke anakuongelea vibaya bila sababu yoyote, usiwe haraka kujibizana naye kwanza kumjibu, ila muombee, kwa sababu ameshaona una kitu tofauti ambacho unacho wewe yeye hana. Kwamba kumbuka, kujiamini ni kusema kwamba confidence, kwamba remember confidence is the silent and insecurity is loud, kwamba siku zote kujiamini, mtu anayejiamini huwa anakaa kimya, lakini yule asiyejiamini huwa anapiga sana kelele, anaongea sana. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba Mange Kimambi huenda ni mtu ambaye hajiamini, ndio maana anakuwa anaongeongea sana, lakini mtu anayejiamini huwa anakaa kimya. Na siku zote anakuambia kwamba debe tupu ndo linapiga kelele, lakini debe ambalo halina limejazwa hata mahindi kulipiga huwa halitoi kelele. Kwa hiyo walitoleaga mfano hata kwamba mtu ambaye ana pesa huwa haongei sana, lakini mtu ambaye hana pesa akiwa na pesa kidogo hata shilingi 10,000, 30,000, laki, milioni, utasikia anapiga kelele, mimi na pesa wewe nitakufunga. Lakini mtu mwenye pesa huwa hapigi kelele kivile. Kwa hiyo ZARI anasema kwamba siku zote kumbuka mtu anayejiamini, kujiamini, mtu anayejiamini anakuwa ni silent, anakuwa ni mtu mkimya. Lakini yule ambaye asiyekuwa ambaye hajiamini, yeye mara nyingi anakuwa ndo muongeaji, anajihami kwa maneno. Kwa hiyo anasema kwamba kumbuka pale mtu anapoanza kujibizana na wewe, anakuongea vibaya, usikimbilie kumjibu. Sometimes toka tu ukae kimya, umwache aongee, kwa sababu tuambie kwamba umepewa mdomo, so mna ruhusa ya kuongea. Umepewa mdomo, mna ruhusa ya kuongea unachokijisikia kwamba unaongea hivi. Kama utamwongea vibaya fresh, kama utamwongea vizuri fresh, kwa sababu yote umepewa mdomo. Kwa kuongea ni ruhusa, iko upande wako, ni maamuzi yako uongee au uache. Na huwezi kumpangia mtu. Siku zote mimi wanasema kwamba hapa duniani bana ni kazi kumcontrol kila mtu. Ndio maana tunasema hata viongozi wana kazi sana, kwa sababu viongozi anakuwa anaongoza watu ambao wa kila aina. Kuna wehu mle mle, kuna wavuta bangi, kuna nini, kila mtu yumo mle mle. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na fikira zake, alafu wote wanakuwa na kuangalia wewe ambaye ni kiongozi wao. Kwa hiyo wewe ambao unakuwa ni kiongozi, ukizingua, kuna wengine watakao watafikiria kwamba hapa kakosea, labda kwa sababu ya aina hii na hii. Kuna mwingine utakosea, atakulipua pale pale na kuongea vitu vya ajabu ajabu, kukuchafua. Umeona? Kwa hiyo hata kama kina Zari the Boss Lady wana followers, ni mtu ambaye ana followers wengi na milioni 9. Kwenye wale followers milioni 9 unakuta kuna wakorofi, kuna waongeaji, walopokaji wa nini, wanaofuatia maisha yako, unajua vitu kama vile. Unaweza kama mimi na followers wengi, mimi ni star na followers wengi, hao wote wamenifollow kwa sababu ni wananipenda. Kumbe kuna haters wengi kuliko hata ambao wanakupenda. Unakuta una haters hata milioni 6, alafu wanaokupenda milioni 3. Possible, inawezekana katika maisha. Kwa hiyo sio kila mtu anayekushabikia au anayekushangilia anakuwa anakupenda. Wengine sometimes wanakushangilia tu ile tu ili iende tu, unajua zile. Kwa hiyo Zari bana ameweza kutoa ushauri. Ushauri huu nimeupenda sana. Kwamba na siku zote mtu ambaye asijiamini ndio huwa anapiga sana kelele, lakini anayejiamini huwa anakaa kimya. Hii swala hili pia ishawahi kuulizwa Alikiba alipoongea kwamba mambo ya sadala si ni nini, akatoa mfano kwamba mambo ya pesa bana, sio lazima ujitangaze. Unajua ukiwa na pesa sio lazima uongee, uanze kuongea ongea kwamba mimi na pesa na miliki kile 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 hiki. Umeona, sometimes hata kukaa kimya tu, ila tu matendo yako yakawa yanaonyesha, watu watajua tu, watakuwa na jaji wenyewe kwamba huyo jamaa ana pesa, lakini sio kusimama mbele ya public au watu wanaanza kuambia kwamba mimi na pesa, mimi na hiki, mimi na kile. Unajua zile haipendezi. Sawa, unazo, lakini sasa sisi hatujakuuliza kama una pesa, unajua zile. Kwa Alikiba akasema kwamba siku zote debe tupu ndo linapiga kelele sana, lakini lile ambao ni debe ambalo linakuwa na kitu, kelele yake huwa haitoki. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Zari the Boss Lady na kwa mashauri madada au wanawake kwamba ukiona mwanamke fulani anakuongelea vibaya bila sababu yoyote, basi usiwahi kupanic na kuanza kujibizana naye, ila tu muombee huyo mwanamke kwa sababu ameshaona wewe una kitu tofauti na yeye alichonacho. Kwa bora tukamwombea, maisha mengine yakaendelea. Ulikuwa ni ujumbe mfupi sana wa mwanadada Zari the Boss Lady kwenda kwa haters wake wote. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, sitapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijali. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel yetu ya Tugeza Online, basi ukafanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.